Jumuiya ya Wanawake CCM Mkoa wa Tanga imehitimisha sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kufanya mkutano wa wanachama kutoka kata zote za jiji la Tanga. Akizungumza na wanachama wa UWT, mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amewataka wanachama kushiriki katika kujenga jumuiya na kufahamu historia ya Chama cha Mapinduzi.
Mama zangu, wajibu wetu kuijenga jumuiya hii ya UWT katika mkoa wa Tanga. Nitashirikiana nanyi wana CCM wote pamoja na jumuiya zote kushirikishana kimawazo, kimkakati, busara na hekima ili chama chetu katika mkoa wa Tanga kiweze kuwa imara zaidi. Ni vema sana na ni muhimu kila mwana CCM na kila mwanajumuiya husika katika jumuiya yake afahamu historia ya chama hiki, wapi kimetoka na jumuiya hizi wapi zimetoka. Jambo la msingi sana. Utakapofahamu historia ya chama hiki ndipo utakapokipigania usiku na mchana, asubuhi na jioni.
Pia mwenyekiti Rajabu akawasihi wanawake wa UWT kushiriki katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa watoto katika mkoa wa Tanga.
Tusifiwe tumeshika nafasi ya kwanza matokeo darasa la 7. Tusifiwe tumeshika nafasi ya kwanza matokeo ya kidato cha 6. Sio tusifiwe kwa ukatili wa kijinsia. Ila hapa ndugu zangu, mama zangu, naomba mnielewe vizuri. Twatakiwa tutafute lugha nzuri, mama Mwantumu, na bahati nzuri hii ni nafasi yako. Tutafute lugha nzuri ya kuiweka. Ukiniambia ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo, mimi naungana na kauli hii na kupiga vita kweli kweli. Tanga hii yenye heshima ya dini leo ishike nafasi ya pili kwenye mambo haya, haiwezekani.
Alshema Kwagilwa ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Tanga, akawataka wanachama kuvunja makundi, kushiriki kujenga jumuiya na kukataa ukatili, huku Mbaraza Mwantumu Maiza akawataka wanawake kusimama katika malezi kupata viongozi walio bora.
Hongereni wote mliopata nafasi, hongereni sana na wapongezeni. Kilichobaki sasa tuvunje makundi, tuwe kitu hiki kimoja, tuachane na makundi ndugu zangu. Umri wa kuishi duniani ni mchache, tupendane, tushirikiane, tufanye mambo yetu, Tanga yetu ing'are. Tuna mambo chungu nzima ya kufanya. Tunatakiwa kuongeza wanachama, tunatakiwa kupinga ukatili. Ukatili umezidi jamani Tanga, ni kilio, ni msiba. Sisi ndio kupambana na lile, na tumeshapeleka waraka katika kila wilaya kwamba katika sera zao wanazozungumza, lakini wasiache kuelezea jambo la ukatili wa kijinsia. Tanga tuko vibaya, wakina mama tumepewa elimu leo, mmesikia. Sio msiba huu, huu ni msiba. Tuumie ndani ya nafsi zetu, tupambane, tuachane na hili, watoto wetu tuwaangalie mara mbili. Japokuwa ndio tuna mikakati yetu, kazi zetu za kufanya, unatoka asubuhi unakwenda kuhangaika na maendeleo ya kutunza familia, lakini akina mama zangu tuangalie watoto wetu, kwamba mabibi tunapokea wajukuu. Jamani, tunapokea wajukuu wengi nyumbani, sisi ndio walezi wa wajukuu. Tumelea watoto, leo tena tulee na wajukuu. Wao wako wapi? Wasilee watoto wao, sisi ndio tuwalelee. Tuliangalie hilo jamani, linauma. Tupambane na jambo la ukatili. Sisi wakina mama ndio walezi, sisi ndio namba moja kwenye nyumba. Nyumba ni mwanamke.
Cha Mapinduzi hatutasimama imara kwenye malezi na makuzi kama wataalamu wetu walivyotuambia, miaka 5 ijayo tutakuwa na shida, hatutapata wanachama wenye maadili na mambo yetu yatakuwa magumu sana.
Naye katibu wa UWT mkoa wa Tanga Aziza Kiduda akaeleza mikakati iliyopo ya kuongeza wanachama.
Kwa kipindi cha miaka mitano 2017 mpaka 22, wanachama wapya wa UWT walioongezeka ni 20,800 na kufanya kuwa na jumla ya wanachama 166,739 kutoka wanachama 142,719 tuliokuwa nao kwa mwaka 2017.
Lengo letu lilikuwa ni kuingiza wanachama wasiopungua 50,000 kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo basi hatukufikia malengo tuliyojiwekea kwa sababu zisizozuilika. Kwa kipindi cha 2027, 22 27 tunaahidi kufikia malengo yetu ya kuingiza wanachama 50,000 au na zaidi.
Pamela Chaula, Tanga TV.